Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira kukamilisha andiko ili kuzuia matumizi ya kamba za plastiki. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo Alhamisi Novemba 18, 2021 alipotembelea kiwanda hicho ambacho kabla ya kufanyiwa maboresho kilikuwa kinazalisha tani 1.5 hadi 2.5 kwa siku, ambapo kwa sasa kinazalisha tani 20 kwa siku.
Tulishatoa maelekezo, hakuna kutumia kamba za plastiki kwa sababu tunazalisha za mkonge. Hata masharti ya mazingira hayaruhusu plastiki, na tulishapiga marufuku plastiki, si mfuko wala kamba. Kamba zipo, nimekuta huko Lundo, hilo godown lote limejaa kamba ile. Na narudia tena, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais akamilishe andiko lake na atoe tangazo la kuziba kamba za plastiki, kwa sababu leo tunalima mkonge na wananchi wa Ngomeni mnalima mkonge, Tanga yote mnalima mkonge. Mkonge unazalisha kamba, hatuna shida ya kamba Tanzania. Nilishakuja kuna kiwanda upande ule nako pia wanazalisha kamba. Nishakwenda kule wapi kule Amboni wanazalisha kamba. Leo nimekuja Ngomeni, kamba zinazalishwa. Kamba Tanzania ni nyingi. Maelekezo haya yako bayana serikalini. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira atakapokamilisha andiko lake, likitoka tangazo kwenye kamba, hakuna kuingiza kamba nchini.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amewaagiza Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mkurugenzi Mkuu wa NSSF pamoja na afisa kazi wa mkoa wa Tanga wakutane na waliokuwa wafanyakazi wa kiwanda hicho na kushirikiana nao kutatua changamoto zinazowakabili.
Hawa wanatakiwa haki zao zibaki kwa utaratibu wa kisheria hivyo hivyo. Lakini sehemu ya pili ya ugomvi na malumbano ambayo ni makubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kati ya iliyokuwa Katani na NSSF, hawa NSSF, sisi serikali na Katani tujifungie huko tumalizane ya kwetu, lakini hawa tuwe tumeishiana nao kwa usalama. Ngomeni oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nisingependa sana kazi hii ambayo tunatakiwa kuifanya sisi wasaidizi wako ifanye wewe. Ninaagiza hapa Mkurugenzi mkuu wa NSSF, katibu mkuu wa wizara, afisa kazi wa Tanga wabaki hapa kesho, wakutane na wafanyakazi wapate picha halisi na ufumbuzi wa matatizo, waniletea ofisini, nirudi hapa tujue nini cha kufanya ili kumaliza mgogoro huu. Tukifanya hivyo tutaelewana. Kama ni jambo la kulitatua mara moja tulitatue. Kama ni jambo la muda mrefu tukubaliane huo muda mrefu ni mpaka kuzimu ama huko mbinguni kutokee. Kwa hiyo hata kama ni muda mrefu uwe na mwisho.